Shosti tuseme.
Jamani, ibada ni nini? Hii swali nishai kuuliza na hii sio video kama nimepost au sijai kupost, lakini nilikuwa nawaza ibada ni nini? Kwenye vitabu vya Biblia vinasema wakusanyikapo watu wawili pamoja, Mungu huwasikia. Watu wana define kama ile ni ibada. Lakini hebu turudi nyuma kidogo. Endapo tukikusanyika watatu ambao hatuna imani, hiyo ni ibada? Je, tukikusanyika alafu wote sisi hata hatuamini tulichokusanyikia, je, ni ibada? Endapo tukikusanyika sisi ambao hatustahili kwenda, hatuwezi kusema hatustahili kwa sababu tunaweza tukatubu, lakini mimi binafsi nikiwaza neno ibada kwamba ni kusanyiko, siamini ni kusanyiko tu, bali ninaamini ni kusanyiko kwenye perspective ya kiroho. Sijui inaeleweka? Yaani unaweza ukawa si msafi kwenye macho ya hawa binadamu, tunasema huyu analewa, huyu ni malaya, huyu wherever we mention it, lakini roho yako inaamini Mwenyezi Mungu anaweza kukutoa kwenye hicho kitu. Na ukakutana na mtu wa pili, roho yake pia inaamini Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia. Pale wale watu, zile roho mbili zikikusanyika, zinafanya ibada takatifu. Lakini kama tunakusanyika kwenye kusanyo, lakini roho zetu zina kutu, roho zetu zina judgment, roho zetu zina kukata tamaa, sidhani kama tunafanya ibada. Tunaweza tukawa tunakusanyika kwa sababu tumezoea kukusanyika kila siku fulani. Tunaweza tukawa tumekusanyika kwa sababu tunaenda kujua matatizo ya watu, tukitoka pale tukasengenye. Tunaweza tukawa tunafanya hivyo. Lakini ibada ya kweli ambayo Mungu alisema watu wafanye kusanyiko, kwa tafsiri yangu mimi nilivyoelewa na ninavyodadavua wakati naendelea kuongea hapa, ni kwamba ibada ya kweli, kusanyiko la kweli ni kusanyiko lenye roho ambayo i radhi kwa Mwenyezi Mungu. Sio usiwe na dhambi, sio sijui usifanyeje, roho yako inaamini Mwenyezi Mungu yupo kwenye ile eneo au yupo na anaweza kukusikia. Lakini tukiwa na makusanyiko ambayo ni makusanyiko kwa sababu ya mazoea, sidhani kama yale makusanyiko yanafanya ibada. Ninahisi makusanyiko yanaenda kwa sababu wanakuwa wanaamini mtu fulani ndo anayepaswa kuongea na Mwenyezi Mungu na anayedivert kutuambia. Sisemi kwamba watu wasifanye ibada, lakini twende kiimani kabisa. Maana ya ibada ni kuconnect wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini kama tunakusanyika lakini roho yetu na imani yetu iko chini, roho yetu na imani yetu, akili zetu ziko kwenye judgmental error, tuko kwenye ibada lakini tunakosoa watu, binafsi sidhani kama hiyo ni ibada. Naamini ibada ni roho yako iliyojawa na imani ya kile unachokiamini ili Mwenyezi Mungu akutendee. Mimi sijui ibada wewe unaiamini, lakini mimi naamini ibada ni hii. Natamani sana kujua wapendwa, watu wanavyofikiria kuhusu ibada. Natamani sana kuelewa.